Haya, mtazamaji wa Ayo TV live kabisa kutokea hapa Manyoni, Singida. Wanafurahia maisha. Unaweza kuona kama Lady Jaydee anashindwa kuvumilia, machozi yanamtoka, menama, analia kwa uchungu, anashindwa pale kabisa.
Asante studio, asante. Sasa tupo naye mjomba hapa atakuja kumkaribisha Inspector Khalid kwa ajili ya kuja kupata hotuba.
Huyo ni Lady Jaydee ameshindwa kabisa baada ya kusikia unapigwa wimbo wa kazi yake Mola, na utakumbuka kwamba Lady Jaydee alishafanya kazi ya pamoja na marehemu Dojo.
Karibu mjomba. Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kama mnavyojua ndugu wana Manyoni,
Pembeni yangu ninamuona dada yangu Lady Jaydee Commando, miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi na marehemu pamoja na Domokaya, na moja ya kazi ambayo ilifanya vizuri sana wa Knock Knock na inapendwa na watu wengi sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Niko hapa kuwashukuru watoto wa Manyoni
Dadangu Jide, pole na msiba.
Asante, nashukuru.
kwa kumkuza rafiki yetu mwenzetu Mandojo ambaye ametangulia mbele ya haki.
Najua ulifanya naye kazi na moment nyingi huko enzi yenu, na najua ulivyoipokea taarifa ilikuwa nzuri kwako. Una neno gani kwa watu wote ambao wameguswa na msiba huu?
Ametuletea kijana ambaye alikuja kubadilisha muziki wetu na watu kuanza kuthamini
Natoa pole sana.
Kuna moment yote unakumbuka unatamani kushare?
uwezo wa vijana wengine kupiga magitaa na vitu kama hivyo, lakini pia kwenye uimbaji.
Nafikiri vitu vingi Domokaya atakuwa ameshazungumza kwa niaba.
Natamani kuona kesho na kesho kutwa Manyoni ikituletea kina Mandojo wengine wengi.
Lady Jaydee ameguswa zaidi, hana neno zaidi ya kutoa pole, na kwa mengine mengi nahisi amemwachia Domokaya.
Kijana huko hapa, najua mtengeneza juhudi kwamba muziki ulikuwa ni uhuru zamani, lakini muziki sio uhuru kwa sasa hivi.
Bado tuko hapa msibani na hapa ni Manyoni Singida, na tunasikia kuna ratiba, kuna kitu anaongea hapa Soggy Doggy, tumsikilize kidogo.
Muziki ni biashara. Kwa hiyo kama wanaofanya muziki msiwakataze vijana, kwa sababu leo hii tunaja hapa kwa sababu pia licha ya kwamba Mandojo alikuwa ni kijana wa Manyoni, lakini pia alikuwa ni mwanamuziki mashuhuri na nguli kwenye kazi yake. Niko hapa kwa niaba ya wasanii wengine wengi ambao wameshindwa kufika. Tuko pamoja na wana Manyoni, familia kwa ujumla, watoto na mke pia. Tuendelee kupeana nguvu, na baada ya msiba huu basi hii nyumba isigeuke kituo cha polisi. Si mbaya kwa tunawapitia pitia na kuona wanaendeleaje. Nashukuruni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Soggy Doggy kwa salamu hizo, na sasa nakwenda kupata salamu kutoka kwake Mchizi Moxie. Karibu sana.